Wako watu wengi wanafuatilia maisha ya Diana Lucas. Mimi nikueleze kabisa ni maisha halisi na maisha ya ukweli kabisa kabisa. Na Diana anatueleza hapa. Diana anasema amepata nafasi ya kumuona mama, mama anaumwa. Ndio, Diana anasema mama yake anaumwa sana. Lakini Diana anasema kwa nafasi tu ambayo nimepata mimi, nimefika tu hapa na nimeambiwa kwamba nikae kidogo, yani nikae dakika chache sana, kwa sababu baba yangu, yani baba atakapofika, atakapogundua kuwa mimi nipo hapa, basi itatokea balaa zito. Diana anasema ni familia yangu, hawa ni wazazi wangu, lakini baada ya mimi kuanza kujipambania mwenyewe, baada ya kuamua kushika upande wa mume wangu, yani kuamua kuingia katika dini ya mume wangu, lakini pia kuamua kupambania hali ya mume wangu na kujua kuna mengi ambayo yamefanyika, uharibifu mwingi umefanyika kwa mume wangu. Diana anasema kitendo hiki kimeleta uadui. Ndio, Diana anasema watu wamefahamu wachache. Diana anasema lakini mimi pia nimeshangazwa sana kwamba ningeendelea kukaa kimya, ningeendelea kutulia, mabaya zaidi yangetokea kabisa. Diana anasema kumbe hata ndoa ambayo imefanyika ni mipango tu ya uharibifu, yani wao wafanikiwe, yani familia zidi kufanikiwa, shughuli zao zifanikiwe. Na ndio maana sababu ni mpango pia mama kuwa na mahusiano na mume wangu. Diana anasema vyote hivi nimevifahamu, lakini huyu atabaki kuwa mama yangu. Ndio. Diana anasema kwa dakika chache ambazo nimepata nafasi ya kuwepo hapa, Diana anasema kweli wala sikutaka niendelee kuwakwaza watu wa hapa. Diana anasema niliondoka upesi, lakini niliondoka nikiwa na maumivu makali sana kwenye moyo wangu. Yani moyo wangu unaugua kweli kweli. Diana anasema niko nafikiria sana. Mume wangu akaniambia kuna shida gani? Mama anaumwa sana eh? Diana anasema nikamwambia ndio. Na kinachoniuma zaidi mimi ni mama, namuona kabisa mama anatamani kusaidiwa, yani mama yuko tayari kusaidiwa, lakini sasa naanzia wapi ile nyumba, naanzia wapi? Yenyewe tu nilivyokanyaga pale, yani nilivyofika tu hapa naambiwa kwamba sitakiwi kuonekana, baba akinikuta anaweza akanichinja. Diana anasema mume wangu alisikitika sana, alisikitika sana. Kwani mama anaumwa nini? Diana anasema nikamwambia, unajua mimi sifahamu. Mama amepatwa vitu vya kutisha, sijui ni vipele, sijui ni vitu gani kwenye mbavu, anasema vinatoa maji. Yani mama anaumwa kitu ambacho yeye mwenyewe anashindwa hata kukielezea. Sijui anaumwa nini, mimi sijui. Diana anasema nikamwambia, lakini una kumbukumbu zozote kwa mama? Unamkumbuka mama alivyokuwa na mwili? Una kumbukumbu zozote? Diana anasema mume wangu akasema ndio. Sasa ukimuona mama sasa hivi, mama amechoka, amechoka kabisa. Yaani simuombei, lakini mama ni wa leo na kesho. Diana akasema mume wangu akaniambia hebu kaa kimya. Maneno gani hayo? Diana anasema nikamwambia hujamuona, hujamuona mama, hujamuona wewe. Hujamuona naongea vitu vya, yani vitu ambavyo kama mtu anajuta. Lakini mimi sijui hata naumwa nini. Diana anasema sasa mimi kwa sababu nipo kwenye kipindi ambacho Diana anasema anakaribia kujifungua. Kwa hiyo Diana anasema mimi sikupata nafasi ya kuenda tena kumtazama mama kwa siku chache ambazo zilikuwa zimebakia. Diana anasema na kweli siku kama tatu, yes, siku tatu, yani baada ya kutoka kule kwa mama. Diana anasema Mungu akanibariki kweli kabisa. Mungu akanibariki, nikabarikiwa mtoto. Diana anasema ilikuwa ni siku njema sana kwangu, ilikuwa ni siku ya furaha sana kwangu. Diana anasema yani napata furaha, napata amani Kupata mtoto na Mungu amenibariki mtoto wa kiume. Diana anasema ni furaha sana kwangu. Oh, Diana anasema nina furaha kweli kweli. Ni muda sasa tangu tumeingia katika ndoa mimi na mwenzangu na mume wangu, ni muda umepita. Hata sasa Mungu ametukumbuka. Diana anasema mama mkwe wangu alifurahi sana. Mume wangu alifurahi sana. Diana anasema lakini wakati nimeruhusiwa, yani ndo nafika narudi nyumbani. Diana anasema sio kawaida ya mume wangu mimi kuwa busy sana, yani kushika simu, yani kushika simu yangu. Ndio, yani yeye yuko na simu yangu kabisa. Najua ni pengine ni kwa sababu ya nilipoenda kujifungua, kwa sababu labda pengine sikuwa karibu na simu, lazima ashike simu. Lakini sasa nimerudi. Lakini Diana anasema mume wangu yupo bado anatembea na simu, yani yuko busy kweli kweli na simu yangu. Nikamwambia nimemisi simu yangu, nipe simu yangu, kwa sababu ninataka niwasiliane nijue hata hali ya mama ni vipi. Diana anasema mume wangu anaingia ndani, anatoka, anaingia, anatoka. Nikamwambia mbona sikuelewi? Unatembea na simu yangu, unataka ugundue nini? Nipe simu yangu bwana, nimemisi simu yangu bwana. Diana anasema nikamwambia Amos, nipe simu bwana. Diana anasema mume wangu akaniambia nitakupa, subiri. Subiri, unajua sisi tukachanganya mambo. Nikamwambia mambo kama yapi? Basi endelea kuishika hiyo simu. Naomba uende hapo kwenye namba ya mama, mpigie mama yangu nimwambie amepata mjukuu wake. Amepata mjukuu wake, hebu unaenda hapo. Diana anasema mume wangu Amos akashika simu yangu kama kawaida, akaenda kwenye namba ya mama. Diana anasema nikamwambia piga. Diana anasema mume wangu akasema kwa nini tusipige kwa baba? Nikamwambia wewe unajua mimi na baba tuongee. Unajua baba alitamka maneno gani kwamba akinikuta atanichinja? Mimi nataka nijue hali ya mama yangu. Nataka nijue mama anaendeleaje na mimi pia nimpe habari njema. Kwani kuna shida gani kupiga simu hiyo? Piga hiyo namba hapo Amos basi. Diana anasema mume wangu akaniambia kitu. Akaniambia mke wangu Diana, namba ipo kwenye simu. Namba ni kweli ipo kwenye simu. Lakini mtu unataka tumpigie aongee. Aongee. Mama hayupo, Diana, mama hayupo. Oh, Diana anasema. Nikamwambia unasemaje Amos? Mama yangu mimi hayupo. Kaacha simu katoka. Diana anasema mume wangu akaniambia kitu. Akaniambia naamini kabisa we ni mtu wa imani. Unaamini katika neno la Mungu. Unaamini, nimekwambia hawezi kuongea tena, mama amelala. Diana anasema nikamwambia mama yangu amekufa, mama yangu amefariki. Oh, Diana anasema nilipiga kelele hapa. Diana anasema nililia kweli kweli. Yaani anasema nikamwambia mama yangu, ina maana namba ipo hapo. Kwa nini sasa mjaniambia? Sasa nani anamwambia mama kama nina mtoto? Nani anamwambia mama kama nimebariki? Ina maana maneno ya mama ametimia kwamba hawezi kuona mjukuu wake, ni kweli. Nani anaongea sasa na mama? Nani atamwambia sasa mama? Sitaki kujua hata ni lini, sitaki kujua. Sitaki kujua utaniumiza Amos, sitaki kujua. Lakini lazima nikamzike mama yangu, lazima nikazike. Baba anichinje, anikate shingo, lakini lazima nikamzike mama yangu, lazima. Diana anasema hapa ni kilio, yani furaha kwangu ikageuka kilio. Nina furaha kupata mtoto, ndio, namshukuru sana Mungu. Lakini taarifa hizi ambazo kwangu nimekutana nazo zimenijeruhi sana moyo, zimeniumiza sana. Diana anasema ni taarifa nzito kwangu kabisa kabisa. Diana anasema mama mkwe wangu akaniambia Tumeshindwa kabisa kuendelea kukuficha. Naamini tu ni wakati umefika ujue sasa. Ndio, ujue siku Diana ambayo unajifungua huyu mtoto ndio siku ambayo mama yako anafariki. Pole sana. Diana anasema ninaumia, nina maumivu makali. Diana Lucas anasema hizi ni taarifa za majonzi, za huzuni kwangu. Yes, mama atabaki kuwa mama tu, hata kama alikuwa na mapungufu yake, hata kama kuna ambayo unayajua na mengine siyajui, lakini nilikuwa natamani sana mama aweze kumuona mtoto wangu. Yaani pamoja na yote yaliyotokea, lakini shauku yangu kubwa tu amuone mtoto, ajue nimepata mtoto. Si kwa ubaya, ni furaha yangu, lakini taarifa nazokutana nazo zimeniumiza sana. Ndio sasa Diana anasema mume wangu pamoja na mama mkwe wangu wakanielezea kwamba utaratibu ina maana unazika kesho. Yaani mimi ndio leo nimerudi nyumbani, yani kesho ndo mazishi sasa. Diana anasema nilishangaa sana, nikamwambia lakini mbona wanakwenda kwa haraka sana? Diana anasema mama mkwe wangu akaniambia sijui, si ndo kwenu tena sasa huko, sisi tumepewa tu ratiba na alitupa ratiba kamili ni rafiki yako. Mume wako alipokuwa anajaribu kupigia mashemeji zake, yani dada zako, hawampokelei simu. Akampigia baba yako, hataki kabisa kusikia habari yako. Sasa mwanangu Diana, mtoto mdogo, hali hii unaendaje? Lazima uende ukamzike mama yako. Najua tufanyeje sasa, tunafanya nini? Yaani unajua mzee wako, yani alipopokea simu, sijui pengine hakuwa na namba ya mume wako, alipopokea simu alimtamkia maneno ya ukali sana, sio maneno ya ungwana, sio maneno yenye busara kabisa, na hakutambui, anasema hakutambui. Sasa usilie mwanangu. Diana anasema maneno yanapotamkwa haya yananikata, yani naumia, machozi yananitoka. Diana anasema mama mkwe wangu akaniambia usilie, mtoto huyo ataumia, kwa sababu tutakuwa sasa hivi uwazi zaidi kuhusu mtoto wako. Diana anasema nikamwambia mama, lakini yana mwisho. Unajua mpaka mama anakata kauli, sijawahi kujua mama anaumwa nini. Mara ya kwanza na mara ya mwisho kumuona mama pale kitandani, mama anasema tu naumwa, naumwa. Vitu vya ajabu wananieleza, mtu kuvimba tu, vipele vimetoka ndo mtu kafariki kweli. Diana anasema mama mkwe wangu akaniambia si vema kuendelea kujadili hili, tuangalie tunafanyaje. Tunafanyaje? Diana anasema kweli niseme kitu, hata mimi nilipotafuta simu nyingine kupata nafasi ya kuwasiliana na dada zangu, Diana anasema dada zangu walinijibu vibaya sana, wakasema wala uje usije, yani wewe ukija unakuja kuongeza nini kwenye mazishi ya mama, au unategemewa kwenye nini? Diana anasema nikawaambia, lakini mimi nitakuja, mnifanye chochote, nifanyeni chochote, lazima nije nimzike mama yangu bwana. Nyie vipi? Msinisumbue, msinisumbue akili yangu, mmenitisha imetosha. Siogopi mtu yote tena. Msiba unakuja watu wengi, basi fukuzeni watu wote mzike nyie. Diana anasema yani ni vurugu kweli kweli. Lakini majira na nyakati alipofika siku iliyofuata, Diana anasema ndio, pamoja na kwamba ndo nipo sasa, nimeanza, ndo nimeingia kwenye uzazi, lakini Diana anasema hapana, huyu ni mama yangu, lazima nimzike mama yangu. Diana anasema haikuwa siku njema